Sasa hii harakati ya kueleza, tukasikia kelele ingine inakuja. Makelele, honi ya magari, watu wa nduthi, Kumbe ni mwili ingine naletwa hapa.
Pip pip. Mm. Mm.
Alikuwa mwizi ameuliwa mahali.
Mm.
Sasa akaingizwa, watu wakabaki huku kwa reception wanaandikisha jina yake na whatever.
Mm. Mm. Mm.
So venye aliingizwa ndani, huyu jamaa ndiye amesimamia wale wameingizwa.
Mm.
Huyu jamaa kuwa amekufa vizuri. Sasa kichwa yake ilikuwa inacheza cheza na hapo nyuma.
Oh God.
Sasa akaniuliza, unaelewa finishing ni kufanya aje? Nikamwambia naweza eleza kidogo, finishing ni kama fundi kukuja kumalizia nyumba ama nini. Akaniambia sasa hii mchezo yenye unaona hapa, unaona hiyo kichwa venye inacheza?
Oh my God.
Malizia.
Oh my God.
Nilijaribu kuinua shoka hivi, hainuki.
Oh my goodness. Oh my goodness.
We simwambia ni finishing.
Mm-hmm.
Sasa mimi nilijaribu kuinua shoka, hainuki. Akaniambia we malizia. Akakanyaga shingo ya huyo jamaa, akaniambia malizia. Mimi nikabeba shoka nikamwekelea moja ya shingo, pap! Akanyamaza. Alikufa hivyo kabisa. Jamaa akanigotea akaniambia, uko sawa. Naona uko na ile nguvu yenye tunatakanga huku ndani. Unaweza inua shoka, unaweza fanya ile kazi imekuleta vizuri. Mimi naye si usingizi ilinishinda huku ndani. Nilikuwa naona nimemalizia mtu bana. Sasa sijui kama ni mwizi na ameiba wapi. Mimi nimemalizia. Ilikuwa ngumu.
Mm-hmm. I can imagine.
Ilikuwa ngumu sana. Nilifanya tu juu sikukuwa na
Hebu ngoja. So hiyo mara ya kwanza, we, hapo umetuchanganya kweli. Umetutawanyisha kabisa hata sisi hapa studioni. So ukafanya hiyo siku, ukamalizia hiyo siku,
nilimalizia hiyo mwili.
ukatoka ukaenda zako.
Sikuenda zangu. Mi shift yangu ni ya usiku na saa hiyo tuko kitu saa 5 naelekea saa 6 niko kazi.
Mm. Au uko night shift.
Shift yangu itaisha asubuhi.
Mm.
Huyu jamaa aliniambia niko sawa na akatoka nje. Venye alitoka alipanda gari na akaenda, akaniambia hii ndio base yako ya kazi.
Mm.
Asubuhi utaona wenzako mtatulia nao wakuonyeshe venye kunaendanga, lakini hapa hakuna kutoka. Hiyo siku ni mwili moja tu ndio ilikuja usiku yenye inamaliziwa. Zingine zilikuja kama umekufa ya ukweli yenye hakuna kitu unamalizia hapo. Sasa mimi hiyo siku nilimalizia mtu mmoja na siku ikaisha. Asubuhi nikaonyeshwa mahali na natulia, nakula. Ukishaingia pale kama wewe ni mtu wa finishing, niliambiwa hakuna kutoka. Ile siku unatoka ni ukienda tu kazi imeisha.
Mlikuwa mnaishi, ulikuwa unalala hapo?
Tulikuwa tunalala hapo ndani.
Ulikuwa unalipwa pesa ngapi
Nilikuwa nalipwa 400 mimi nikiwa mgeni per day.
per day? Mm.
Lakini sasa hao wengine walikuwa wanalipwa juu kidogo. Mwingine 550, mwingine 600.
Ulifanya kazi hiyo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 2.
Eh?
Mimi nimemalizia zaidi ya watu 300 mimi. Wale nimegonga shoka nikamalizia.
Na kumalizia ilikuwa ni lazima ama ilikuwa ni sasa mauaji ama ilikuwa ni mtu ambaye ameletwa pale imeshindikana kabisa? I don't know. Sijui nikuulize nini ndugu yangu.
Ilikuwa ni hivi, mtu anaweza kuja tu pale na pengine mashetani zao zianze kumsumbua tu na ameshakufa. Sasa hiyo kurukaruka hiyo hapo, wanataka utulie kama mwenye ako mochari.
Mm, mm, mm,
Tunakumalizia haraka shoka ya nyuma ambapo hata wakati unashona unaweka kwa sanduku, mtu hawezi ona kuna ingine uligongwa kwa mochari.
mm, mm,
So haukukubaliwa kupigwa shoka ya mbele huku.
mm, mm.
Unapigwa ya nyuma. So
Wacha niulize, hiyo ni kazi ambayo huko unafanya hapo awali, so ukaja ukaanza kuifanya, ilikuja ikakufanyaje wewe kama mtu
nikaja nikaanza kuifanya. Nilisikia hata usingizi ilinishinda hapo ndani kwa siku 3 za kwanza.
hukuweza kulala?
Sikuweza kulala. Nilikuwa nashinda tu hivyo, nakaa tu hata usiku hivyo, sikuwa nalala.
Sikuwa napata usingizi.
Lakini ukasukuma sukuma miaka 2.
Nilisukuma
Unasema kwamba muda huo miaka 2 uliowafanyia finishing watu 300, Zaidi ya 300.
zaidi ya 300. Kuna siku zingine tulikuwa tunakaa usiku mzima hakuna mtu wa kumalizia.
Yes.
Tunakaa hivyo. So mimi siku za kwanza niliona uzito ya hii kazi sana.
I can imagine.
Sasa siku ya nne kitu saa 8 usiku niliona mtu kama anatembea akikuja pande yenye niko na amevaa manguo kama zangu. Mi nikasema si kazi yangu ni finishing, nikajaribu kuinua shoka. Ai, hata yeye akaniinulia shoka, alikuwa anatembea na shoka nyuma yake. Venye aliniinulia shoka, mi nikaweka yangu chini. Akaniambia tulia. Ai, namuuliza wewe ni nani? Ananiambia mimi ni mwenzako, mimi niko kwa ile kona na bado kuna mwingine ako kwa ile kona. Tulikuwa hapo watatu na sasa ile tunafanya kazi ni usiku na ile stress niko nayo, nilikuwa natulia tu pale base yangu na ngojea watu wameweka kwa hii line yangu. Sasa aliniambia yeye pia anafanya hapa ndani. Mimi nikamsikiza. Akaniambia wewe sasa unaweza ruka kichwa hapa. Akaniambia wewe kichwa yako itaharibika. Namuuliza kwa nini? Hii kazi huwezi fanya hivyo. Hii kazi lazima ujipange ndio uingie. Najua tunakuonanga pale asubuhi unakaa umeboeka boeka. Hii kazi huwezi fanya na ukali. Ai, tukapiga story na huyu jamaa mpaka asubuhi. Hiyo siku hakukuwa na mwili. Akaniambia nitumie madawa gani, mashindano nini. So nilikuwa natoka hapo, tukishang'ang'ania hizi manguo za maiti, tunaenda tunaoga tunavaa hizo.
Mlikuwa mnang'ang'ania manguo za maiti.
Zile zimekuja ikiwa na nguo mzuri na nitoshea, nang'ang'ania navaa hiyo. So mimi nilienda na huyu jamaa akanionyesha mahali wanajidunga shindano, wanakula madawa. Hiyo siku sikukula. Nikakuja jioni kazi. Nilikuwa na morali ya hiyo kazi.
Umechangamka.
Hata yule mwenye hajainua kichwa nilikuwa nageuza natandika na ile rungu haraka haraka. Yaani nilikuwa nimeiva kabisa. Nilikuwa nachapa mpaka yule hajaamka hapo ndani ya mochari. Juu ya hiyo madawa nilipewa na mashindano. Ilinipea nguvu kabisa. Sasa nilikuwa na morali ya hii kazi, nilikuwa natoka hapo, naenda tunatumia madawa, tunalala, tukiamka tunakula, tunaingia kazi. Tukiwa na morali. Tunauaua watu. Sasa nilikaa hapa mochari kwa zaidi ya miaka 2. Ile kitu ilinitoa mochari.
Yes.
Siku moja nilikuwa nimeingia kazi vizuri tu, kijipimpa, hata mimi nikijipimp sionangi huyu ni maiti na huyu hata. Kwa na chapa chapa wote confirm. Juu ile hajakufa vizuri ukimchapa rungu utaona kama anacheza. So mimi nilikuwa nishaenda round nimechapa chapa nikarudi base yangu nikakaa na shoka. Kufika kitu saa 8 ya usiku. Hiyo siku hakukuwa na maiti iliingia ilikuwa na shida. Kaona shosho mwingine anakuja mbele yangu hivi na anatembea. Mimi nikatoa shoka haraka haraka juu mimi sijakubaliwa kuacha mtu atembee huku ndani. Na ameletwa kama maiti. Kuinua shoka hainuki. Nijaribu kubeba shoka hii na anakuja amenikaribia anafika. Na alikuja akachukua mkono yangu akashikanisha na yake kama handshake. Huyu shosho alianza kuniongelesha. Akamwambia mimi sijaona hata sura kama yako leo hapa, maiti imeletwa ya mama mzee kama wewe. Akaniambia mimi nilimalizia, akanikumbusha mpaka mwezi mpaka tarehe. Alikuwa hajakufa vizuri na mimi nikampiga shoka akakufa. Huyu shosho sasa aliniongelesha mpaka ulevi kaisha. Aliniambia venye yeye alikuwa na malandi huko Dandora, aliachiwa na familia, yeye ndiye alikuwa anaziangalia. Saa hii wajukuu wake wamenyang'anywa hizo mali juu yangu tu mimi nilimalizia. Angepona angeenda akasaidia huko. So shosho aliniongelesha, aliniongelesha, aliniongelesha mpaka saa 12 kama amekatalia mkono yangu. Unaongea na yeye, naona ile nguo amevaa na sioni sura yake. Na ananiongelesha na amekatalia mkono yangu. Mi kufika asubuhi ulevi ilikuwa imeisha na pale ungekaa ukiwa hujalewa. Mi nikapitia gate, sikuenda njia moja na wale wenzangu. Nilipitia gate nikiendanga, nikasema hapana, hii kazi sitafanya.
Na saa hiyo natoka niko tu na 550 ya hiyo siku, ndio pesa niko nayo sasa kwa mfuko. Juu hizi zingine napeangwa, nikikunywa, nikifanya hivi. Nilienda nikachukua 550 yangu ya hiyo siku, nikapita gate. Kupita gate nikienda, sijui mahali naenda. Nakuanga Nairobi lakini naishi hapo ndani. Sasa hao watu niliwaacha hapo.